Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, alhamdulillah, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala aliyetupa uhai na afya tukaendelea kuwepo katika kipindi kingine cha Ijumaa. Ijumaa ambayo ni siku yenye kheri nyingi sana, siku ya kukithirisha kumswalia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, siku ya kusoma Suratul Kahfi, siku ya kukithirisha kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala dua zetu, kwani upo wakati katika siku ya Ijumaa mumin akimwomba Allah subhanahu wa ta'ala dua zake na akaafikiwa na wakati huo, Allah humkubalia maombi yake. Na muomba Allah subhanahu wa ta'ala atukubalie matendo yetu na atujalie katika wenye kudumu nayo. Na muomba Allah subhanahu wa ta'ala atusamehe madhambi yetu na atujalie katika wenye kujiepusha na madhambi hayo. Na muomba Allah subhanahu wa ta'ala awape shifa wagonjwa wetu na awaondolee maumivu. Na muomba Allah subhanahu wa ta'ala awarehemu maiti wetu na awakunjulie makaburi yao. Na muomba Allah subhanahu wa ta'ala aupe nguvu Uislamu na awape nguvu Waislamu. Na muomba Allah subhanahu wa ta'ala tusife isipokuwa ameturidhia na tufe hali ya kuwa ni Waislamu. Tukiendelea kukumbushana katika Ijumaa nyingine, Ijumaa ambayo ni ya kwanza baada ya kumalizika katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Leo tutakumbushana kuhusu mfano wa kumalizika kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani ni sawa na mfano wa kumalizika maisha yetu katika dunia. Ilikuwepo Ramadhani na imeondoka, na baada ya muda mfupi watu wataisahau na hawatoizungumza tena. Watu wataendelea na maisha yao kama kawaida. Wale ambao walifanya mazuri katika mwezi wa Ramadhani, hao ndio waliofaulu, na wale waliocheza katika mwezi wa Ramadhani, hao ndio walioangamia. Na hivi ndivyo ilivyo maisha yetu ya dunia. Maisha yetu ya dunia ni mfano wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Yapo na kesho tutaondoka na hatutozungumzwa tena. Yule aliyefanya mema katika dunia, huyo amefaulu, na yule aliyefanya mabaya, huyo ameangamia. Allah subhanahu wa ta'ala ametuambia baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, man amila salihan falinafsihi, yule mwenye kufanya wema huyu anaifanyia nafsi yake. Mtu anayefanya wema katika hii dunia hamfanyii mtu, aifanyia nafsi yake mwenyewe. Waman asaa fa alaiha, na yule mwenye kufanya mabaya huyu pia anaifanyia nafsi yake, hamfanyii mtu mambo haya. Wama rabbuka bidhallami lilabid, wala Allah subhanahu wa ta'ala hakuwa mwenye kumdhulumu mja wake. Ndugu zangu katika imani, kama tulicheza Ramadhani basi tujijutie sana na jambo hilo, na kama tulifanya mema basi tuhakikishe tunaendeleza mema hayo. Kama tulikuwa tunamwabudu Allah, Allah bado yupo, yuko hai, hafi, halali, hachoki. Lakini kama tulikuwa tunaiabudu Ramadhani, Ramadhani imepita, lakini turudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kama tulibadilisha matendo yetu katika mwezi wa Ramadhani, ikawa katika Ramadhani tunafanya mema, tunafanya mazuri. Kama ulikuwa katika Ramadhani unasoma Qur'ani, unatoa sadaka, unafanya adhkari, umeacha mambo mabaya, endeleza jambo hili, kwani hakika haya maisha ya dunia ni maisha mafupi sana. Allah subhanahu wa ta'ala ametolea mifano mingi sana ya maisha ya dunia pale aliposema, wadhrib lahum mathala alhayat ad-dunya kamai anzalnahu minas samai fakhtalata bihi nabatu al-ardh faasbaha hashima tadhruhu ar-riyah. Na Allah subhanahu wa ta'ala akasema tena, innama mathalu alhayati ad-dunya kamai anzalnahu minas samai fakhtalata bihi nabatu al-ardh mimma yakulu an-nas wal an'am. Allah subhanahu wa ta'ala, yote hii ni mifano ambayo yanazungumzia maisha ya dunia, kwamba maisha ya dunia ni kama mfano wa maji tu. Mvua inashuka, inanoshelezea mimea, inamaliza, watu wanakula, kisha imeisha. Watu hata hawaikumbuki tena ile mvua, wanakumbuka zile athari zilizoachwa na mvua, kama waliotesha mazao, walioteshwa hivi, vile vitu ndio watu wananeemeka navyo. Lakini yale maji yakishateremka, basi watu wameshayasahau, hata hawayataji. Yule anayekwenda kununua mchele, anayekula pilau yake, wala hayataji yale maji ya mvua, anaangalia ile pilau wanaoila. Hivi ndivyo ilivyo kama mtu ambaye alichuma katika Ramadhani, Ramadhani imekwenda, alichuma katika maisha yake ya dunia. Maisha ya dunia yatapita, lakini kile alichokichuma hicho ndicho kitakachokwenda kumsaidia katika maisha yake. Na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu, tumwogopeni Allah subhanahu wa ta'ala. Wala baada ya Ramadhani Allah hajaondoka, wala Allah hajalala, wala Allah hajachoka, bado Allah yupo.
Tuendeleze mema tuliyokuwa tukiyafanya na tujiepushe na mabaya tuliyokuwa tumejiweka nayo kando, ili tupate radhi zake Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ili tuende kwake tukiwa na nyoyo zilizokuwa salama. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuhifadhi na maovu yote ambayo tulijizuia nayo katika Ramadhani, tuendelee kujizuia nayo, na Allah atuweke karibu na mema yote tuliokuwa tukiyafanya katika Ramadhani ili tuyaendeleze mema haya, na Allah Subhanahu wa Ta'ala atusamehe madhambi yetu na atujalie katika waja wake walio wema. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.